Sasa unakaa fiti.
Nakwambia leo lazima tuende staff room tukae huko tusikie venye walimu wanasikianga.
Mi kwanza nataka kukaa kwa Madam Sharon.
Mi nitakapo kwa Madam Esther ndo niweze kuongea na Mr. Otieno. Najua mi ukuwa crush wangu.
Eish, Angie, na hujaniambia.
Wacha nikuambie, mi fantasize vile ile siku ataniambia twende Kisumu tukule samaki, itakuwa tu samaki za mama Otieno ni za ajabu, samaki za mama Otieno
Ni za ajabu. Ah, hapana, hapana Angie, inafaa kuwa samaki za Mr. Otieno ni za.
ni za Angie. Gosh, wow.
Lakini Angie, sioni kama utapata chance ya kuongea na Mr. Otieno.
Ai, mbona?
Because tukiingia staff room walimu wote watatolewa nje. So, you won't get a chance.
Ai.
Ay, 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 ay. Ai! We, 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 ah, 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 ah. Ai! Ai! Chantel, Angie. Hapana, ai, what a beauty kwani hebu ai. Nimeingia Three North ama niko kwa beauty shop? Because I'm telling you, you ladies, you are beautiful. You look fabulous.
Asante.
Ai, we, ngojeni, ngojeni. What's happening? What's boiling? What's popping? Mbona mjavaa uniform na mbona mnajipaka makeup? Nini inaendelea? Kwa nini inaendelea?
Okay, Kadusko, breathe in.
Eh?
Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out.
Hebu ngojeni. Mnaniambia hapa ni breathe in, ni breathe in, kumbe ni kunyamba mnanyamba.
Ah, Kadusko.
Ai, ni wewe.
Sinasikia harufu ni nini?
Ni wewe umenyamba, umekuja hapa tukaanza kunuka.
Hapa mnaniambia ni breathe in hapa mnaniharibia hewa hapa hivi.
Ah.
Ai.
Mbona mnaniambia ni breathe in, ni breathe in na mjai niambia ni breathe in?
Sawa. Acha sasa tukwambie, tunakwambia breathe in because we've got some amazing news we want to tell you.
Amazing news.
Yes.
Hai, niambieni, I'm ready to listen.
Sawa. So, Kadusko, mimi na Angie
Eh? Eh?
Yeah.
tumeamua tunataka kukusaidia kuruli shule. So, tunataka tupeleke staff room tukae kwa hizo vitu walimu wanakalianga ndo tusikie venye wanasikianga.
Yeah, and in fact tulikuwa tunakungoja ndo tuende nawe staff room. Ufukuze hao walimu ndo tuingie tukae.
Mimi nakaa kwa Madam Sharon.
Mimi nakaa kwa Madam Esther.
Wewe. Nyi mko na vichwa mzuri kweli? Eh?
Eh?
You know very well that that cannot happen. Haiwezi.
What? Mbona? And you are the principal. Kadusko, you are in charge.
I know that I'm in charge lakini haiwezi happen for now. Haiwezi happen.
Ai, mbona?
Ila simu yenye nilikuwa tumia ku blackmail nao Prince. Imagine ilibio usiku kwa mkielao ndani ya domo.
Nani aliiba?
Sio swali gani unaniuliza pia wewe. Ningekuwa najua mtu mwenye ameiba si obvious ningeenda nimrudishie simu na nikule mangoto zenye hazihesabiki.
Sawa, sorry, I didn't mean to hurt your feelings.
Already umeshani hurt already.
Sorry.
Lakini wale mwenye amenibia simu walai hata kaa nayo sana.
Aezi.
Hata kaa nayo huo lazima nitamshika. Nitamshika. Obvious mi issue ule mimi siibi wangu.
Ah.
Na mimi nikiibiwa mtu namshikanga. I will catch her. I will catch him.
So unamaanisha wewe sio principal?
Imagine sasa mimi ni garagari ya saa hii. Sasa mimi nikistudia hapa.
Kai. Oh yeah.
Hebu amkialo kaangu. Wewe ndio unaniambia hata.
Ai.
Jonte, unafanya nini hapa? Umeshapelekea simu principal? We Jonte, Jonte, naongea na wewe. Umeshapelekea simu principal?
Bado.
Mbona hujampelekea? Sasa tuko umeniambia kuwa unaenda kumpelekea simu.
Nilikuwa nampelekea lakini on my way to the staff room nikapatana na Madam Sharon.
Hebu piga magoti, piga magoti.
Sir,
Sasa ni saa ngapi unafanya nini nje? Bell iliring kitambo sana and you're supposed to be in class. Kazi ni kutembea tembea nje.
yes.
Eh? Jonte, kwa nini umevaa t-shirt ndani ya shati ya shule?
Yes, sir.
Eh? We said very well that every student is supposed to be wearing a vest, not a t-shirt. Kwanza ni ya nyumbani, hebu toa. Can you remove it?
Harakisha, acha kunipotezea wakati. Harakisha.
Sasa nikiwa on the process ya kutoa ile t-shirt yenye nilikuwa nimevaa ndani, simu ikaonekana.
Guy. Mungu wangu. Halafu
Alafu akachukua hiyo simu, sasa yeye amenipatia suspension.
Sasa ni shida gani Jonte? Hizi shida gani Jonte? Je, wajua huu Madam Sharon akiona hii simu ni riski?
Mustafa najua ni risky. But I'm thinking niende kwa ofisi ya principal nimwambie Madam Sharon yeye ndiye amechukua hiyo simu.
Hapo nakubaliana na wewe Jonte. Nakubaliana na wewe kabisa. Ukifika hapo kwa ofisi ya principal, hakikisha umemwambia kila kitu juu labda huyu principal anaweza kutusaidia.
Sawa sawa basi, acha niongee na yeye.
Ni sawa. Mambo gani haya sasa? Ha? Mambo gani haya? Yaani mimi naingia chuoni kuangusha mlepe huku mambo yangu yanaenda kisengere nyuma. Ha? Ndio maana huwa sipendi kuangusha mlepe asubuhi. Huleta nuksi, hizi ni nuksi tu. Lakini hizi kwa ni mlepe wangu imeleta nuksi? Hii nuksi ni ya Jonte. Hii nuksi ni ya Jonte hii. Na ndio maana huwa sipendi kufanya kazi na watu kama hawa. Amateurs, hawajui kazi. Laiti ningelijua, singemsaliti Kadusko.
Hawa wanafunzi hawana adabu. Yaani instead ya mtu kuja shule kuconcentrate na masomo, anakuja shule na simu. Kusema tu kweli Madam Esther, simu ni ya kazi gani shule? Ni ya kazi gani? Kusema tu kweli wewe niambie ni ya kazi gani?
Ebu let me see that phone.
Promise that, my precious Jim, I won't let you. I will never let you down. In fact, I am always willing to do anything just for you.
For real?
Anything.
For real?
For real.
But mimi wanakaa unapenda bibi yako kunishinda.
Ah, Madam Esther.
Madam Esther, yeah.
Look at me.
I guess that is enough, Madam Esther. Eh?
Ai? Hii si ile simu Kadusko alikuwa nayo. Madam Sharon.
Yes.
Hii simu ni ya mwanafunzi mgani?
Jonte.
Jonte?
Yes, Jonte, the form 3 student. Madam Esther, is there any problem? Juu venye nimekupatia simu uangalie, you look shocked.
Madam Sharon, there's no problem. There's no problem at all. I am just shocked. I mean, the phone looks expensive. Ni mwanafunzi mgani anaweza afford simu kama hii kusema ukweli?
I guess wananunuliwanga na wazazi wao juu sidhani kama kuna mwanafunzi anaweza afford kununua simu kama hii, sidhani kama iko. Sidhani.
Mimi siwezi nunulia mtoto wangu simu kama hii kusema ukweli. Ai, na venye economy iko juu.
Economy iko juu, but we are living in a digital world. So smartphone is one of the requirements zenye zinafanya mtu a survive in this world.
I understand you're living in a digital world. But mzazi akinunulia mwanafunzi simu, he or she should be responsible.
Sure.
That is, mwanafunzi akienda shule, mzazi anafaa kuitisha huyo mwanafunzi simu. Because some of these students are misbehaving, wanakuja na simu shule kwa sababu they're taking advantage kwa sababu mzazi wake hakumuitisha hiyo simu. Can you just imagine that? That's very wrong.
Very wrong. Madam Esther, I think we should talk about this when the parents come for the academic meeting.
Yes, exactly. This is a very important topic that we should address.
Anyway, do you have any suspension letters? Kwa sababu zangu nilikuwa nimeweka hapa na sizioni.
Nilikuwa na kadhaa. Hebu let me check.
Hebu niangalilie.
Hey. Unajua wanafunzi wameenda sana suspension hii wiki. Madam Sharon, ni kama zimeisha.
Sawa basi, wacha niende kwa principal akanipatie zingine.
Aya, sawa sawa basi. Aya, patia principal hii file na kitabu please. Since you're going there and I was supposed to go there. Please. That's okay.
Sawa basi. Aya.
Okay, thank you.
Madam Esther, nisaidie nayo simu niende nikaonyeshe principal nikimwachianga.
Okay, no problem.
Asante.
Hey, come in. Come in. Ah, Jonte. Ah, Jonte, my boy. Come in, come in, come in, boy. Come in. Ah, have a seat. I was just thinking about you. Have a seat.
Thank you, mwalimu.
You are welcome, Jonte. You are welcome. Now, how are things going? Did you manage to steal that phone from KADUSKO?
Yes, sir.
You managed?
Yes, sir.
And the memory card?
Yes.
Good boy. Good boy, nisalimie. I knew you won't disappoint me. Sasa huyo KADUSKO ni mimi na yeye. I'm telling you, I am going to deal with that boy maliciously until he will regret the day that he was born. I am telling you that for free. Now, can you give me that phone so that I can delete the videos? Give me that phone. Thank you, God. Thank you. Jonte, I'm speaking to you. Give me that phone so that I can delete the video.
Teacher, I don't have the phone.
What do you mean you don't have the phone? You have just told me right now that you managed to steal the phone from KADUSKO.
Yes, sir.
Then why you tell me you don't have it?
Teacher, I managed to steal it, but vile nilikuwa nakuleta hapo kwa ofisi yako nikapatana na Madam Sharon, alafu
Where is it? Alafu nini? Huh? Alafu what?
Teacher, alafu akanisearch akaipata then akachukua.
Madam Sharon.
Yes, Madam Sharon.
So Jonte, you want to tell me that Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu? Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu?
Yes, teacher.
Hii ni ujinga gani, Jonte?
Yes, teacher.
Eh? Hii ni ujinga gani wewe? Why are you so careless, Jonte? You knew very well, Jonte, you know very well that I was blackmailed by KADUSKO hadi nikavaa school uniform ndio asiweze kwenda kuonyesha bibi yangu hiyo video. Now you are telling me that Madam Sharon ndiye ako na hiyo simu. Huh? Is that what you're telling me?
Teacher, ilikuwa tu kibahati mbaya mwalimu.
Stop telling me mambo ya kibahati mbaya hapa, sawa? Stop telling me that. You are supposed to be very careful with that phone. Very, very careful. That phone has a video that can destroy my relationship with my wife.